No, I have the road. You will beat me in fiction, but my God will help me.
Mzee,
Naam.
habari za uzima?
Salama, habari yako?
Salama. Namshukuru Mungu niko mzima.
Ndio.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Yusufu.
Sawa. Sawa.
Natokea huko kijiji cha Wandere. Nimekuja katika ufalume wenu huu kwa dhumuni la kuileta habari njema na kuja kukikomboa kijiji cha ufalume wenu na mfalume wenu ambaye anaenda kinyume na sheria. Hivyo basi, nilikuwa ninaomba hifadhi kwako japo hata ndani ya wiki moja.
Sawa. Kweli inaonekana muonekano wako ni mgeni kwenye huu ufalme, lakini sasa inaniwia ugumu sana kukupokea wewe, kwa sababu inaweza ikahatarisha maisha yangu. Unaona, hata nikafa. Kwa hiyo sitaweza.
Nikuondoe hofu mzee wangu, usiogope. Huyu Mungu ninayemhubiri atakuwa pamoja na wewe pamoja na familia yako, na hakuna baya lolote lile litakalokukuta. Niamini.
Labda haya basi, twende.
Asante.
Hey King, you beat me,
Ha. Ngoja niende kwa mfalme, naenda kumsema mzee Kanyau kwamba amepokea mgeni. Mimi ndo mkono mauno.
but my God will help me.
Mfalme, nimeitikia wito wako.
Makapo, nenda kazunguka katika kila kaya ukipuliza hiyo mbiu yako, watangazie kuwa ninahitaji kesho kutwa kila mwanakaya alete chakula hapa nyumbani kwangu, awe mwanamke hata mwanaume pia. Nenda kaifanye hiyo kazi.
Kama ulivyoniagiza mtukuzo wangu.
Mfalme, mfalme,
Weka mkono kiuno. Mbona kuna nini huko?
Ninaombea. Mimi ndo kamkono kiuno. Nimekuletea umbea.
Umbea gani?
Nawahi kwa mfalme kwenda kumpasha habari mpya za ujio wa mgeni mpya hapa kijijini.
Mgeni?
Kuna mgeni mpya, mimi naondoka. Na shida ya mfalme. Heshima yako mfalme.
Asante sana.
Ndio.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Hapa ndio nyumbani.
Sawa, mazingira ni mazuri sana.
Karibu. Karibu. Ndio.
Asante.
Yeye aliahidi hatatengeneza
Karibu sana.
Asante.
kuwa nawe hadi mwisho wa dahari.
Nieleze ulichotaka kunieleza.
Kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuja kwenye ufalme wenu kuleta habari njema za Yesu Kristo.
Mama Zanda. Mama Zanda.
Meme wangu.
Lete maji ya kunywa.
Haya.
Yesu Kristo.
Mfalme, japo mimi mnaniita kamkono kiuno, leo nimekuletea umbea na umbea wangu ni mpya kabisa.
Ni umbea gani huo?
Mfalme, huo umbea inaonekana kuna siri kubwa sana inayoendelea kwenye kijiji hiki.
Siri?
Ndiyo.
Ni siri gani hiyo na inahusiana na nini?
Na siri hiyo inaonekana wanataka wakupindue.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Kuna mgeni mpya ameingia kwenye kijiji hiki.
Mgeni?
Ndiyo.
Ni mgeni gani huyo?
Na mgeni huyu amempokea mzee Kanyau, na nimewasikiliza stori zao zote.
Huyo mzee Kanyau ananitafuta nini mimi?
Sijui mkuu.
Sawa.
Ndio.
Asante kwa taarifa hizo.
Sawa.
Rudi nyumbani kwako.
Narudi nyumbani na umbea wangu. Umbea huu nafunga kamdomo. Naenda mheshimiwa.
Ni nani na yuko wapi, anakaaga wapi?
Taratibu tu mzee wangu, utamfahamu huyo Yesu Kristo na utayaona matendo yake kwenye ufalme huu wenu.
Utaweza kweli? Maana mfalme wetu sio wa kuchezea.
Usiogope, yupo Mungu atatupigania na tutakuwa salama.
Mbona kama Yesu nielewi? Na mbona yuko tofauti na sisi?
Haya,
Sijui mume wangu kamtoa wapi. Hebu ngoja nikamuone.
Mume wangu, karibu maji.
asante mke wangu, asante sana.
And how will back to you. Utaweza kweli?
Baba,
Naam
unaitwa na mama.
mtumishi. Naam, naja.
Haya,
Mume wangu, na huyo mtu ni nani? Na mbona mazungumzo yake siyaelewi? Yesu Kristo ndo nani?
Mke wangu, tangu lini mwanamke anaingilia mamlaka ya mwanaume hali ya kuwa hatakiwi mwanamke kuingilia madaraka ya mwanaume?
Tangazo! Tangazo! Wanaume kwa wanawake, nahitajika kuleta mazao kwa mfalme wetu.
Mume wangu, umeona sasa jambo lingine tena. Na hata ndani hatuna chakula. Sijui tutapeleka nini.
samahani,
Ndio.
nilikuwa nauliza sehemu ya kwenda kujisaidia.
Pita tu hapa hivi uende hivi pale hivi.
Asante.
Mume wangu, umeona sasa? Sasa mpiga nduru amemuona huyu mtu wako. Unahisi kwamba mfalme atatufanya nini?
Lakini mwisho wake tutashinda tu. Mfalme, elewa tu.
Msiogope, Mungu atakuwa pamoja nanyi, mtakuwa salama.
Tashinda. Mambo mengi yametukumba, watu hatuelewani. Mfalme, mara watu wauae, hakuna la, lakini mwisho wake tutashinda tu. Mfalme, elewa tu, nguvu yako ni pasta. Hey, oh.
Mwanangu, umerudi kutoka mjini. Kwa mila na desturi za ufalme wetu,
Olige,
Ndio mfalme.
Kuna taarifa nimepewa hapa zinazomuhusu huyu mzee Kanyau.
Takiwa kesho nikupeleke kwenda kukutambulisha kwa mfalme. Sawa?
Yaani baba bado mna yale mambo ya kikoloni. Yaani mtu ni kwetu kutoka tu kidogo na kurudi niende nikatambulishe. Hivi wewe ni uongozi au uonevu?
Kelele wewe. Tangu lini umeanza kubishana na babako? Na kesho ujiandae, ubadilishe nayo mavazi, kesho nikupeleke kwa mfalme. Unapingana na mila na desturi za ufalme wetu. Tunaelewana? Ubadilishe nayo mavazi.
Hey king, you beat me, but you know I have the rule. You will beat me.
Jana nilisikia tangazo kuhusu kupeleka mazao kwa nyumba ya mfalme. Je, jambo hili ni hiari au ni lazima?
Kwa kweli ni lazima, na mtu asipopeleka anaweza kuadhibiwa au akauawa.
Sawa. Na je, chakula hicho cha kupeleka kwa mfalme mnacho?
Hapana baba, chakula hicho hatuna, na mfalme anahitaji chakula kingi sana.
Msiogope. Mungu yupo, atatupigania. Maana Biblia yangu inaniambia katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, alikuwepo mwanamke mmoja ambaye nyumbani kwake alikuwa hana kitu chochote kile, lakini Mungu alimpigania akapata chakula cha kutosha. Vivyo nanyi msiogope, Mungu yu pamoja nasi, atatushindia, tutakuwa salama.
Sasa ninakuamuru, nenda katika kaya yake, kaangalie kama kutakuwa kuna mgeni yoyote pale, uje nirudishie hizo taarifa.
Tuombe. Mtakatifu ketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa kunileta katika ufalme huu. Najua lipo kusudi ambalo Bwana umenileta ili liweze kufanyika katika ufalme huu, e Bwana wa majeshi. Tazama familia hii ya mzee Kanyau, kama alivyosema ya kuwa kuna hatari pengine inaweza kutokea. Bwana, naomba mkono wako uwe pamoja nao, ukatulinde kwa utukufu wako, e Bwana. Ninafunga na kuharibu nguvu za kiza, mamlaka za kipepo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ukatutetee na kutupigania katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amani ya mfalme
iwe nasi sote.
Mzee Kanyau, Huyu ni nani?
Naam. Huyu ni mgeni wetu.